Vision TV, bridging ideas to reality.
Profesa Emmanuel Mjema, mkuu wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE, mwakilishi wa mkurugenzi wa SIDO, mwakilishi wa meneja wa SIDO mkoa wa Dar es Salaam, wakurugenzi wote, viongozi wa taasisi mbalimbali, TanTrade, TRA, BRELA, TBS, GS1, wahitimu wa mafunzo ya uokaji, waokaji wote mliopo hapa, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina ya Jamhuri ya Muungano. Ndugu mgeni rasmi na washiriki wote, ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kukutanisha hapa leo. Natambua si kwa nguvu zetu, ila ni wema na rehema zake kwetu kutujalia uzima huu. Pia napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana mgeni rasmi kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo, pamoja na kuwa na majukumu mengi, lakini umetenga muda wa kuja na kuhudhuria sherehe yetu ya kuhitimisha mafunzo ya uokaji yaliyofanyika kwa siku 10. Tunasema asante sana. Pia napenda kuchukua nafasi hii kushukuru sana Mr. Zaki Mbena, najua atakuja, kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo, pamoja na kuwa na majukumu mengi, lakini alitenga muda na ameahidi atakuja. Tunasema kwenye taasisi ya Private Sector Foundation tunashukuru. Ya PAM Netherlands ambayo tumeshirikiana katika mafunzo haya na Mr. Simon Morela amekuwa msaada mkubwa kwa kuambukiza ujuzi wake kwa waokaji wetu ambao wanahitimu leo. Kwa niaba ya Chama cha Waokaji Tanzania tunashukuru na tunathamini mchango wako. Mr. Simon, on behalf of Tanzania Bakers Association, we appreciate your contribution in our association and we say thank you so much. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mlezi wa kampuni ya Bakhresa Group ambayo ni walezi wetu kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi bega kwa bega, tunasema asante. Tunapenda kutoa pia shukrani zetu kwa walezi wetu wa TanTrade, kwa maana wanasema wazo lilianzia hapo na bado wanaendelea kutulea. Tunashukuru na tunasema asante. Kipekee tunapenda kutoa shukrani zetu kubwa kwa taasisi ya NSSF kwa kuwa mdhamini wetu. Tunashukuru BRELA kwa kuweza kutoa elimu, TRA, TBS, wakala wa vipimo, GSA, GS1 ambao nao hawajatuacha nyuma kwenye hili kuhakikisha waokaji wanapatiwa ujuzi ambao utaenda kuleta matokeo chanya kwenye biashara zao. Pia tunatoa shukrani za kipekee kwa SIDO kwa kipindi cha siku 10 za mafunzo tulioshiriki, waokaji hawa wamepata mafunzo stahiki. Kwenye hili tunashukuru na kupongeza mkurugenzi mkuu wa SIDO, management ya SIDO, meneja wa mkoa wa Dar es Salaam SIDO, timu nzima wakufunzi. Naamini ushirikiano wenu utaendelea na tutapata matokeo chanya mbeleni. Kipekee kwa niaba ya umoja tunapenda kuishukuru Azania Group kwa kuwa wadhamini wetu wakubwa, mmetushika mkono, mmetuonyesha njia, na hii inaenda kuwa chachu kwa waokaji wote kuweza kuchangia katika ujenzi wa taifa letu. Tunasema asante. Ndugu mgeni rasmi na washiriki, leo tarehe 21 Oktoba 2022 ni siku muhimu ya kufunga mafunzo ya uokaji ambayo yamefanyika kwa siku 10 mfululizo. Tumefanikiwa kufundisha wanafunzi 140 ambao wanahitimu leo hii.
Kwa muda wa siku 10 wameweza kujifunza mbinu za kuoka mikate, kupika na kupamba keki aina mbalimbali, cookies za aina mbalimbali, dessert na mbinu mbalimbali za kutumia chocolate. Ndugu mgeni rasmi na washiriki, shughuli ya tasnia ya uokaji ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Iwe majumbani, waokaji wadogo na viwanda vya kati hata vikubwa, ambao kwa sasa kwa Tanzania ina waokaji zaidi ya 150,000 nchi nzima na bidhaa zaidi ya 800,000, lakini pia mahitaji ya bidhaa yamekuwa yakiongezeka kila siku. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya kiuchumi na teknolojia inazoendelea duniani. Masuala ya mafunzo ya kuwajenga uwezo wa uokaji wetu ni kipaumbele chetu cha umoja wetu ili kuimarisha ubora wa bidhaa zetu, kuendana na mabadiliko yanayotokea, pia kuhakikisha usalama wetu na kuendelea kujenga imani kwa wateja wetu. Tanzania Bakers Association kushirikiana na SIDO na wadau mbalimbali tunaahidi kuendelea kuwajengea uwezo wa waokaji ili kuwa na wataalamu wengi zaidi kwa lengo la kukuza na kuendesha tasnia ya uokaji Tanzania. Umoja wa Waokaji Tanzania unaelekeza kuwa waokaji wanatakiwa kuwa wabunifu katika shughuli zao za uokaji, kuzingatia vigezo vya ubora wakati wa uzalishaji, usalama wa chakula, mazingira bora ya uzalishaji, ufanyaji kazi kwa weledi. Ndugu mgeni rasmi, Chama cha Waokaji Tanzania ni kichanga, kinahitaji wanachama wengi ili kuwa na nguvu. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kuhamasisha waokaji wote kujiunga na umoja huu ili kuweza kufikia malengo ya kuanzishwa kwake. Fursa ni nyingi tukiwa pamoja, kama siku zote ninavyowaambia waokaji wenzangu kuwa kufanya biashara ya aina moja kusikutufanye kuwa maadui, bali tutumie umoja wetu katika changamoto, kutatua changamoto na katika tasnia yetu ya uokaji. Ndugu mgeni rasmi, kama ulivyoona tumetoa elimu ya upikaji, lakini hawa waliojifunza elimu hii wasipopata elimu ya usimamizi wa biashara, nadhani tutaishia patupu. Ndugu mgeni rasmi, hatukufanya kosa kukuchagua kuwa mgeni rasmi kwa kuwa tulijua kuwa unatoka kwenye chuo cha elimu ya biashara. Wahitimu walionao hapa mbele wana ujuzi wa uokaji, wanahitaji kuingia ulimwenguni wakaanze kufanya biashara, ila bila elimu ya kufanya biashara, biashara zao zitakwenda kufa. Tunaomba upatie msaada wa kuweza kuwasaidia kupata walimu weledi wenye ujuzi kwenye masuala ya usimamizi wa biashara, kuweza kuongeza kile walichokipata ili kuweza kutimiza ndoto zao. Ndugu mgeni rasmi, kama tulivyosema, chama chetu ni kidogo, lakini tuna mahitaji mengi, ila kwa leo sisi tunaomba kimoja tu, kwamba chuo cha usimamizi wa biashara CBE kiweze kutusaidia kufundisha hawa wahitimu kwenye kwenda kusimamia biashara zao, na hilo linaweza likaleta weledi kwenye biashara, na siku kama hii tukaja kufanya tathmini kujua ni biashara ngapi zimesimama na serikali imepata mapato kiasi gani. Mwisho, nipende kushukuru tena wadhamini wetu wakuu Azania Group, NSSF. Nipende kuwapa tena ombi Kwa taasisi mbalimbali kuendelea kuisapoti jumuiya. Bado ni changa, changamoto ni nyingi, lakini sisi hatuhitaji pesa, tunataka vitendea kazi na elimu. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, kwa kuwa tumetenga muda wenu wa kujumuika nasi, pia napenda kuwapongeza wahitimu wote. Elimu na ujuzi mliopata mkawe chachu na mafanikio katika tasnia ya uokoaji. Asante sana.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.